Habari, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Naitwa Happiness Mpunza kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuendelea kuwa mkali katika maeneo ya mwambao wa pwani na kufika kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaotarajiwa kufika kasi ya kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi ya bahari yanayotarajiwa kufika mita 2 kwa maeneo ya pwani ya nchi yetu. Na kwa viashiria vya mvua vinazidi kuendelea kuonekana hususan kwenye maeneo ya kusini mwa nchi yetu kama tunavyoona katika ramani hii ya mifumo. Na hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa inapenda kutoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa hususan katika maeneo machache ya mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe, mkoa wa Morogoro pamoja na Lindi na Mtwara. Na usiku huu tunatarajia kuwa maeneo ya mikoa inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya ngurumo za radi katika maeneo machache. Na pia maeneo nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, kusini mwa nchi, mwa pwani ya nchi yetu, kaskazini pamoja na maeneo ya kati mwa nchi kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia maeneo haya kuwa na vipindi vya mvua usiku huu. Na hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya kusini mwa nchi yetu, mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, tunatarajia hali ya mawingu itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, maeneo magharibi mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kaskazini, tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vichache vya mvua hapo kesho. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa baadhi ya maeneo kwa siku 4 zijazo. Tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa wakati huu. Asante kwa kutazama.